Wanataka kuzuia Raila Odinga asiingie Kware. Stupid nyinyi.
Foolish.
Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamkuwa mnataka Raila Odinga aende Kware? Wanarusha tear gas, wanarusha risasi. Maaskari nyinyi, maaskari, chuma yenu iko motoni. Maaskari, hamuna mshahara na mnapiga tear gas, hamkuli lunch na mnapiga tear gas, hamkunywi lunch, hamkunywi chai, mnapiga tear gas, hamkuli supper, mnapiga tear gas na mnalala kwa nyumba kama corridor. Mr. Speaker, niko na uchungu. Nikimaliza, Raila tumemsindikiza, nakutana na askari moja ananiambia, "Okanga, nipatie 200 ya supper." Nimemwambia, "Stupid wewe." Nimemwambia, "Chukua ile tear gas ubadilishe kuwe pesa." Mr. Speaker, mimi nauliza swali, huyu Ruto ako na mama yake mzazi na mama yake anaonanga TV vile vitu zinafanyika Kware. Kwa nini mama ya Ruto asiite Ruto mwenyewe amkalishe kwa nyumba, amuongeleshe? Kama ni ngumu, Ruto afanyiwe tambiko ya Wakalenjin huko na wazee wamkalie chini, wamwambie ukiwa president ama kiongozi, nchi hairuniwi hivi. Nataka niambie Raila Odinga, Wakenya wanakupenda na umeona venye Kware imekuwa. Wakenya wamesema, ukisikia no dialogue, hakuna dialogue, na we mwenyewe ukasema ya kwamba no dialogue, umesema mwenyewe, Na usijaribu usiwe unatuongelesha kwa umati, ukifika usiku unapigia Ruto ati unasema tuko na dialogue.
Fanye peke yake.
Tumesema kama vijana, there is no dialogue, tukiungana na Kalonzo Musyoka ya kwamba serikali ambayo iko na damu, ambayo imeua watu, hatuwezi mtu akule bibi yako uende ukae naye chini uongee naye. Thank you, Mr. Speaker.
Asanteni sana.
Wewe wachana.